Atakaye swali upande, nimekaribisha. Amen. Na labda angelisaidia wandugu nao angelikuwa tu amena. Wewe na nani? Nimeipatia dakika 3, atakaye swali upande wetu, karibu karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tuko hapa juu ya kutangaza Yesu. Na ndio tuko na ubiri hapa kwamba wale ambao hawajamwamini wapate kumwamini kama vile wenzetu Waislamu ambao muamini Kristo. Swali yangu inaendana na andiko mbili, Qur'ani 59:23 na Warumi 9:5, ili nitengeneze swali.
Nasoma kitabu cha Qur'an.
Soma hiyo.
Inaitwa sura ya chuma hii mwalimu.
Soma hiyo.
Inasema hivi. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu
ambaye hakuna abudiwe kwa haki isipokuwa yeye tu.
Yaani Qur'ani inasema mwanapaswa abudiwa kwa haki ni nani? Ni
Mwenyezi Mungu.
Achia hapo.
Ndio.
Yaani mwenye anapaswa abudiwa kwa haki ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Roma 9:5.
Warumi 9:5 yake tunasoma kwa jina la Kristo.
Soma hiyo.
Ambao mababu ni wao.
Ambao mababu ni wao.
Na katika hao alitoka Kristo.
Alitoka Kristo kwa ya mwili.
jinsi Ndiye aliye juu ya mambo
Sasa huyu Kristo alitoka kwa jinsi ya mwili ndio mako yulu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Achia pale. Maana huyu Yesu ndio Mungu anapaswa himidiwa Na Mkorani 59 tuliona Mwenyezi Mungu yeye pekee ndiye anapaswa abudiwa milele.
milele.
Sasa mwa hizi andiko mbili, Yesu anaabudiwa milele Mwarumi, na Mkorani 59 Yesu Mungu anaabudiwa milele. Sasa Allah iko wapi ili kwamba tupate kumwabudu? Swali sasa ni hii, wapi andiko nasema Allah ni Mungu? Hiyo imefika.
Imesikilika mwalimu wangu. Nashukuru mwalimu.
Jina la Bwana libarikiwe. Nawaza mwanauliza anauliza kuneno za walimu walitamka na hajakosea, kwa sababu walimu wote kwa walishimama na kusema ala na kwenye mada ambayo tulikuwa nayo leo. Basi nimemkaribisha mwenyekiti mwenza kuja kumkaribisha mwalimu atakayejibu. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua Uislamu kama mimi sikuamua kuongea kwa mwalimu. Najua mimi kawaida yangu siwagi wa kuongea ongea bure. Na hawa ndugu zangu tulipokuwa tunaongea nao niliwaambia kwamba kawaida yangu naomba niongee na watu wenye kujua maandiko na wenye kujua lugha ya Kiswahili. Lakini kabla sijaleta walimu nikumbushie moja mwenyekiti. Mwenyekiti, recadre mada upande wa Wakristo ili kwamba watu wapate faida. Na mimi upande wa Uislamu nirecadre mada ili watu wapate faida. Unajua mtu akiuliza swali kwanza inabidi awe amezingatia mada iliyoongelewa. Na kama mwenyekiti amesema kwamba aliyeuliza swali ameuliza swali sawa alivyosikia mwalimu wake amesema. Kwa sababu mwalimu wake alisema hivi, Allah siye Mungu, ndio maana anauliza kwamba tumpe aya wapi Allah ni Mungu. Lakini hoja aliyouliza swali na aya alizozitoa ni mambo mawili tofauti. Maana aya inataja kuabudiwa, yeye anauliza swali Allah aitwe Mungu. Maana ni kana kwamba muulizaji hajue alichokitoa kakisherehesha na kipi alichokiuliza sawa na andiko alizozitoa. Inaonekana kwamba tunaongea na watu ambao bado hawajajua mada ni nini. Aya angesema hivi, mimi naona kwamba kwenye Biblia kuwa Mungu Yesu anaabudiwa, na huku kwenye Qur'ani kwamba inakubalika kwamba Mungu ndio ahimidiwe, aabudiwe. Vipi mnakataa kwamba Yesu si Mungu na ile hali andiko inasema kwamba Yesu aabudiwe? Walimu wangekuwa na kazi ya kumjibu, lakini hoja ameitoa wapi Allah anaitwa Mungu? Kwanza lazima walimu waje wafanyeje? Wamsaidie. Sheikh Toma, njoo msaidie kaka. Niliwaambia mimi sitaki nihubiri maana sijaona walimu wa kunibabaisha. Dakika 5.
Naam.
Ungepatia Abdul Katana.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ummati Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum
salam wa rahmatullah.
Mada imekwisha.
Taimaliza
Wapi ala Mungu? Ndio mada imekwisha. Moja moja. Watu wa kusikiliza, sikiliza gisi msomaji atasoma. Moja moja. Morani. Soma hiyo maelezo, anasemaje?
Samahani, msogee nyuma kidogo.
Naam, nasema hivi.
Ehe.
Tamko Allah
Tamko Allah, sikilizeni vizuri,
Sogea nyuma kidogo. Samahani lakini.
alitumiki
alitumiki
ila kuwa ni jina la mwenye kuumba,
ehe, umesikia? Ila ni jina la mwenye kuumba. Sikilizeni vizuri, ehe,
Uko mbele ya kamera mzee.
kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu.
kama vile nani? Kama vile inavyotamka tamko Mwenyezi Mungu. Endelea chapa jua, kapiga kelele, haleluya, haleluya. Piga sasa hayo, soma hiyo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu,
ndiyo tafsiri ya sawa ya Allah,
umesikia? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri ya sawa na nani?
ya Allah.
Na Allah. Ehe.
Ni makosa kufasiri Allah
Sikiliza, ni makosa kufasiri tamko hii Allah kama nani?
kwa Mungu,
Kwa Mungu. Unaona kuna Mungu na neno Mwenyezi Mungu. Muwe na akili timamu. Ehe.
sababu tamko hili
Kwa sababu tamko hili
wakati mwingine linatumiwa
wakati lingine neno Mungu inatumiwa
kwa asiyekuwa Mungu wa haki.
asiyekuwa Mungu wa haki. Ndio naweza kutana ule Mungu wa ndani ya Biblia, ule ambaye alikuwa Mungu mwanamke, watu wakamwabudu, Mungu fulani watu wakamwabudu. Ndio maana alitamka hivi. Sababu gani? Tunarudia sasa ili nipate kumrudisha kwenye maandiko vizuri, apate kujua Yesu, hao watu wanakuabudu wanasemaje? 15:7. Sikilizeni vizuri, mwende msikie hao watu walikuwa wanamuita Yesu Mungu. Yesu anasemaje? Mimi nipige fimbo ama niache? Yesu aseme piga fimbo baba. Soma hiyo 15:7.
Saba.
Inasemaje? Mathayo.
Mathayo na mnasema hivi 15:7.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema, enyi wanafiki,
Ndiyo. Enyi wanafiki wote namwabudu Yesu ni mnafiki. Nani iko na cheo ya kumwabudu Yesu? Wote anaitwa mnafiki, ndio Biblia inasema. Ehe.
enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Soma hiyo. Ehe. Akisemaje? Hao watu hao, hao watu hao wanamheshimu Yesu ni kwa midomo tu,
Ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami, iko mbali nami
ila mioyo yao iko nini? Iko na mbali na nini?
na Yesu.
Na Yesu.
Nao watu hao
Watu hao ikaa kimya, utauliza baadaye. Watu hao wananiabudu bure,
waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya
yaliyo
Gizo ya wanadamu.
wanadamu.
sijafundisha hapa. Yesu sasa, kama ni kweli wewe wastahili kuabudiwa, nani ambaye anastahili kuabudiwa ili aitwe Mungu? Sivyo baba? Si vile? Soma Ufunuo wa Yohana 19, najibu mimi 19:10 Ufunuo wa Yohana.
Na nasema hivi 9:10.
Wote atajua kama Yesu ni nabii ni lazima muabudu Mungu, ndio Biblia inasema. Soma hiyo haraka.
Naam, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akasemaje?
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndiyo, angalia, usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda.
Ehe.